الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم، نويت تكثير سواد طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tunaendelea na darasa yetu ya mustalahul hadith katika kitabu cha Al-Qawaid Al-Asasiya cha Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Tulimaliza kuelezea al-mutawatir, sasa hivi tunaingia kigawanyo kingine kinachoitwa al-mu'an'an. Anasema huwa alhadithu alladhi, ni hadithi ambayo ruwiya bilafdhi an, imepokelewa kwa lafdhi an, min ghairi bayani, bila kubainishwa, litahdith, kuhadithiwa, au al-ikhbar, au kupewa habari, au sama, au kwa kusikia. Maana yake anasema mtu kuwa an fulani an fulani an fulani an fulani mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila kusema kuwa hadathani fulani au akhbarani fulani au sami'tu fulani. Hukmuhu annahu qad yakunu sahihan, inaweza kuwa ni sahih, wa qad yakunu hasanan, na inaweza kuwa ni hasan, wa qad yakunu dha'ifan, na inaweza kuwa ni dhaif. Al-mubham. Al-mubham anasema huwa alhadithu alladhi, ni hadithi ambayo yujadu fi sanadihi, inapatikana katika sanadi yake, au matnihi, au matni yake, rajulun, mtu mwanamme, au imraa, au mwanamke, lam yusammaya, hawakupewa jina. Kwa hiyo mathalan mtu anasema kuwa nimepokea hadithi hii kwa Muhammad, Muhammad amepokea kwa mtu, huyo mtu kapokea kwa Ali. Kwa hiyo tayari kwenye sanad pale kuna kitu ibham, kuna kitu kimefichwa, mubham. Kwa hiyo hadithi hiyo ndio inaitwa mubham. Mithaluhu, mfano wake, an Sufyan an rajulin, hadithi mpokelewa na Sufyan, amepokea kwa mtu, mtu gani, yuko vipi, jina lake nani, haijulikani. Hukmuhu, anasema idha kana al-ibhamu fi sanadi wa lam yu'lam, ikiwa ibham kule kufichika iko katika sanad, wa lam yu'lam, na haikutambulika kwa huyo mtu ni nani, fa innahu dha'if. Kwa hiyo hadithi ni moja kwa moja dhaif. Amma idha kana fil matni, ama ikiwa katika matni, fala yadhur, basi hiyo haitodhur. Kwa hiyo ibham ikiwa katika sanad inadhur, ama ikiwa katika matni haidhuru, kwa sababu hata kama kaja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mtu yule ni Muislamu tayari maana yake ni sahaba, na ikishakuwa ni sahaba maana yake hamna tatizo lolote. Kwa hiyo kuwepo ibham katika matni haina neno, katika sanad ndio ina tatizo. Na hapa tutapeleleza kuwa haya majina ya hivi vigawanyo vya hadithi hatuvitafsiri kwa sababu majina hayafasiriwi. Kwa hiyo al-mubham jina lake ndio hivyo hivyo mubham, al-mu'an'an ndio hiyo mu'an'an, al-mutawatir, as-sahih, al-dha'if, zote jina ndio hivyo hivyo, majina hayafasiriwi. Al-mudallas, hadithi inaitwa al-mudallas. Anasema lughatan ma'khudh min ad-dalas, kilugha imetokana na neno ad-dalas. Nini maana ya dalas? Anasema wa huwa ikhtilatu dhalami bin nur, kuchanganyika giza na nuru. Summiya alhadithu bidhalika, imeitwa hadithi hivyo lishtirakihi fil khafai, kwa sababu imeshirikiana katika kujificha. Maana yake kwa upande tunaiona waziwazi, kwa upande kama imejificha ficha, kuna jambo limefichwa. Wa huwa alhadithu alladhi, na ni hadithi ambayo dalasa fihi rawi, ameficha mpokezi, biwajhin min wujuhi tadlis, kwa namna yoyote ya tadlis ya kuficha, ima ameficha jina au ameficha sifa au amemporomosha shekhe wake mfano, au amefanya jambo lolote ambayo itakuja mifano yake. Anwa'uhu, aina za hadithi iliyokuwa ni mudallas. Anasema tadlisul isnad, hadithi iliyofanyiwa tadlis katika isnad. Wa huwa, nayo ni ambayo an yusqita rawi shaykhahu, amporomoshe yule mpokezi, akamporomosha shekhe wake alikuwa juu yake, wayartaqi ila shaykhi shaykhihi, kisha akajinasibisha yeye kwa amepokea kwa shekhe wa shekhe wake, au man fawqahu, au alikuwa juu zaidi, mimman huwa muasirun lidhalika rawi, ambaye alikuwa zama moja na huyu mpokezi. Fayasnidu dhalika ilayhi, basi anajiegemeza kwake, bilafdhin, kwa tamko, la yaktadhi Ittisal, haionyeshi kama kuna kuungana hapo. Lialla yakuna kadhiba, ili asiwe muongo. Badala ya kumtaja shekhe wake anamtaja wa juu yake, lakini haweki lafdhi ya kuonesha kwa kamsikia moja kwa moja au kamuona au kamhadithia. Anaweza akatumia lafdhi ya an. Kwa hiyo anafanya hivyo ili asionekane muongo, kwa sababu akisema hadathani, amenihadithia, tayari jawabu linakuja kwa wewe, yule hukusoma kwake, vipi amekuhadithia au vipi amekupa habari. Mithaluhu, mfano wake anasema fi hadha sanad Zaid an Amr an Khalid an Muhammad. Fa Zaid, huyu bwana Zaid huyu, yarwi an shaykhihi Amr, anapokea kwa shekhe wake Amr, an Khalid, kisha anapokea kwa Khalid. Wa huwa ay Zaid, huyu bwana Zaid muasirun li Khalid, alikuwepo zama za Khalid, ay adraka hayata, wamediriki uhai wake. Fayahdhifu Amran, basi huyu bwana Zaid anamfuta Amr min sanad, katika sanad, wa yaqul, na anasema an Khalid, nimepokea kwa Khalid. Walakinahu la yaqulu hadathani, lakini hasemi kuwa amenihadithia au sami'tu, au nimemsikia, hatta la yusarriha bilkadhib, ili isionekane kuwa kaweka wazi uongo, amefanya uongo. Hadha ma ihtimali aidan, lakini vile vile kuna ihtimali, kuna dhanna yawezekana yakuna sami'ahu haqiqatan min Khalid, kuwa amemsikia Khalid, liannahu adraka hayatahu wa asarahu, kuwa amediriki uhai wake na alikuwa katika zama zake. Yawezekana kuwa alimsikia kweli, lakini kwa sababu kamwangusha shekhe wake, akamtaja shekhe wa shekhe wake, basi hapo kuna kitu inaitwa tadlis, kafanya tadlis hapo. Hukmuhu, hukmu yake nini? Ma rawahu almudallis bilafdhin muhtamil lissamai wa adamihi, ikiwa huyu alipokea amepokea kwa lafdhi inayoweza kumkinika kwa kasikia au hakusikia, kaan, kama kutumia an, fa innahu la yuqbal, hadithi haikubaliki. Wama sarraha fihi bisamai, na ikiwa kaweka wazi kwa lafdhi ambayo kwa kamsikia, kahadathani, kama amenihadithia, wa sami'tu, au nimemsikia, wa akhbarana, ametupa habari, fahuwa maqbulun, basi hiyo itakubalika, idha kana thiqa, ikiwa huyu mpokezi mwenyewe yeye mwenyewe ni thiqa. Hii ndio tadlis namna ya kwanza. Namna ya pili anasema tadlisu shuyukh, tadlis ya mashekhi. Wa huwa an yusammi shaykhahu alladhi sami'a minhu bighairi ismihi alma'ruf, nayo ni kumpa jina shekhe wake ambaye kapokea kwake hadithi kwa jina lililokuwa si maarufu, alijulikani. Inajulikana shekhe wake anaitwa Muhammad, lakini akatumia jina akasema Jamaluddin mathalan, au akatumia jina lingine ambalo si mashuhuri kwa watu, au bisifatin lam yushtaharu biha min kunyatin, au sifa ambayo hakuitangaa nayo, mfano kumuita baba fulani, au laqabin, au kumpa laqab ambaye haijulikani, au nisbatin ila baladin, au kumnasibishia mji, au ila qabilatin, au qabila. Liajli, kwa nini anafanya hivyo? Kwa ajili an tas'uba ala ghairihi at-tariq, iwe ni ngumu kwa mtu kumfuatilia, kumjua huyu shekhe wake ni nani. Imma liajli anna shekha dhaif, kwa sababu imma shekhe wake ni dhaifu, au anna tilmidh, au huyu mwanafunzi huyu, yuridu an yudhhira, anataka kudhihirisha, biannahu kathiru shuyukhi, kuwa ana mashekhe wengi, au anna sheikh asghar minhu fi sinni, au yule shekhe ni mdogo kwake kwa umri, kwa hiyo hataki kudhihirisha, badali yake anamtaja kwa jina jingine au sifa nyingine, asijulikane kwa amesoma kwa shekhe alikuwa mdogo wake kwa umri, wa ghairi dhalika, na isokuwa hayo. Mithaluhu, mfano wake, al-Imam al-Bukhari, Imam Bukhari. Fa inna hadha al-ism ma'ruf, jina hili kwa Imam Bukhari yajulikana. Wa kathiru min al-ama, na wengi katika watu, la yadri, hawajui, anna ismuhu, kwa jina lake ni Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Bukhari al-Ju'fi. Watu hawajui jina lake ni Muhammad bin Ismail. Fayati rawi, basi atakuja mpokezi aliyepokea kwa Imam Bukhari, wa yaqul hadathani Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Hafiz, bila kusema kwa hadathani, ilikuwa aseme tu hadathani Imam Bukhari, lakini badala yake anasema hadathani Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Hafidh. Kwa hiyo hapo unaona labda mtu mwingine. Fala yadhunnu sami anna al-Bukhari, ili asidhanie yule mwenye kusikia ni Bukhari. Hadha hivi ma anna al-Bukhari, pamoja kuwa na Imam Bukhari, huu ni mfano, lakini anakuambia pamoja na Imam Bukhari maarufun, anajulikana, ismuhu, jina lake, wa laqabu, na laqab yake, wa kunyatu, na kunya yake kama yeye ni Abu Abdullah.
Walmithalu litaqribi faqat, huu mfano ni ile kukaribisha ufahamu tu, sio kama ndo kumfanyia hivyo Imam Bukhari ndo watu hawatojua. La, Imam Bukhari anajulikana kwa uwazi kabisa. Tunaishia hapa darasa yetu, tutakuja kuendelea. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.